Supermarket yoyote ukiwa unahitaji ile bidhaa ya chips snacks, ziko sasa hivi ladha nne, kwa hiyo mwenyewe tu ni kuweza kuchagua.
Mhm.
Kwa unaweza ukapiga jot chips snacks kuku, unaweza pia ukapiga ile chips snacks tomato ketchup flavor, au unaweza ukapiga chips snacks popcorn flavor, na ile nyingine ya chips snacks pop cheese. Na pakiti ndogo ni shilingi 200, pakiti kubwa ni shilingi 500. TFDA na TBS wamethibitisha ubora wa chips snacks. Tunawashukuru sana Tigo, maana kolabo yao pamoja na Heineken wakaleta taarifa habari na kukumbusha tena, Tigo ndio wabunifu kwenye masuala mengi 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 ya kimawasiliano. Mfano mzuri sasa hivi, kama hauna smartphone, nafasi unayo ya kuweza kumiliki smartphone au tunaizungumzia simu janja yenyewe. Maana yake wamekupa mchongo kupitia ile namba maajabu. Namba maajabu ni nyota 147 nyota 00 alama ya reli. Baada ya hapo, unachagua duka la simu, nafasi unakuwa unayo pale ya kuweza kupata mkopo wa simu, yani hiyo simu janja. Na hii inaanzia kuanzia bando la shilingi 17,000, unapata nafasi ya kuweza kulipia kila mwezi ndani ya miezi 6 unapata simu yako, shughuli zingine zinaendelea.
Ndio.
Hakuna sehemu nyingine unapata kama hivi.
Mm. E bana, nimejiuliza kidogo kwa sababu kwenye mtandao kuna picha moja niliona ikanipa swali kwamba
Mm. Kwanza picha gani?
nakuelezea ni picha gani, kwamba utadili vipi na girlfriend wako mbele ya mke wako?
Ehe. Yaani una girlfriend alafu unakuja ukaa sehemu na mkeo
Eh, alafu kukawa kuna alafu kukawa kuna presence ya wife.
hapo, kama umjui girlfriend.
Umeona eh? Umeona bwana?
Yaani kama umjui sana, kama mjazoeana sana.
Sasa yule mke wako amjui yule girlfriend.
Sasa leo huwezi, okay, mimi sijawahi kuwa na mke lakini labda ni
Umeona eh? Lakini girlfriend wako anamjua mke. Kwa hiyo unaona kwa sababu wife amjui girlfriend, unachukulia advantage.
unajifanya
Sijui utadili naye vipi. Unajua
kwa girlfriend anaweza simjue mke au anaweza kana anamjua mke.
anamjua, anamjua, lakini yeye anachukulia sahihi, haina tabu.
Mm.
Changu unapata. Wewe sasa. Hizi ilikuwa kumetuma tuma picha hapa na jamaa yangu mmoja kutoka Afrika. Sasa imetokea Ghana nafikiri.
Mm. Mhm.
Ghana sijui hiyo, kabla sijakusomea mambo ya duka.
Mm.
Kwamba jamaa alikuwa ameugua. Ukuiona hiyo?
Ameugua nyasi hiyo.
Akawa amelazwa hospitalini.
Mhm.
Girlfriend wake kaenda kumtembelea.
Hospitali.
Eh, girlfriend wake kaenda kumtembelea
Mm. Kaenda kumtembelea, ehe. Jamaa na mke.
mwanamke.
Mhm.
Lakini kwa bahati inaweza kuwa ni nzuri au ni mbaya kwa upande mmoja au mwingine kutokana na tukio. Na mke wake akaenda kumtembelea jamaa pale hospitalini kwa muda ule.
Mm. Si anaumwa na familia nini, ehe.
Nafikiri jamaa alipoteza time na hakutarajia muda ule kama wife wake angefanya nini?
Eh, eh.
Angekuja, au hakutarajia kama girlfriend wake angekuja.
Mhm.
Nadhani girlfriend wake kaenda tu kama bana kwenda kumuona.
Kwenda kumuona pale nini, ehe.
Sasa huwezi kumfukuza, hebu ondoka mida hii wife atakuja.
Mhm.
Naye pia unampenda.
Mhm. Wataka kumuona umemmisi nini, ehe.
Umeona, si unajua si unajua Waafrika tena mambo yao.
Eh, eh.
Au niseme mambo yetu.
Eh.
Lazima uwe na zaidi ya mmoja.
Eh.
Kwa hiyo yule mke wake amekuja pale huyu mwanamke kakaa kwenye kitanda bwana. Si unajua unapoenda kumtembelea mgonjwa kuna namna ya kukaa, kuna kistuli, basi unajua wewe kwamba wa kawaida.
Mhm. Mm. Ndugu jamaa na marafiki.
Ehe, jamaa na rafiki. Tena ni ndugu na rafiki.
Eh. Eh.
Jamaa ndio ile. Unajua jamaa ndio ile nani?
Yako kwenye nani pale?
Ndugu ni ndugu kama hivi kwenye ukoo.
Mna damu pamoja, eh.
Mmezaliwa naye au na umeona eh?
Eh.
Rafiki ni mtu kama hivi unafanya naye kazi na kadhalika na kadhalika.
Unafanya naye kazi, okay.
Jamaa huwa ni mahusiano.
Jamaa sasa mahusiano fulani.
Kwa namna moja au nyingine kuna aina fulani ya mahusiano.
Kwa hiyo lazima anaweza kaja kukaa kwenye kile kitanda.
Anaweza kuwa sio jamaa yako kama mpenzi wako.
Mhm.
Anaweza kuwa ni jamaa yako sababu ni shemeji yako kwa kakako.
Mhm.
Umeelewa eh? Vitu kama hivyo.
Mhm.
Sasa kuna ukaaji wa mwingine anapokuwa amekwenda hospitalini kumtembelea ambaye ni rafiki na ndugu.
Unakuwa unajua kabisa huyu ana uhusiano gani na mgonjwa.
Lakini kuna mkao wa jamaa.
Mm.
Sasa yule mama, yule wife kamkuta yule mwanamke amekaa kwenye kitanda kwenye kiukingo hivi.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Na unapokaa kwenye kitanda cha mgonjwa kwenye kiukingo, ile si amelala, wewe unakuwa umekaa pale.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna sehemu ambayo unatakiwa ukae.